Karibuni katika mkutano wetu, na kwanza tuanze kwa kuomba radhi kwa kuchelewa kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Unajua vikao vimekuwa vingi kidogo, kana mkutano TFF tena, kwa hiyo mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo karibuni sana. Pamoja na mambo mengine ambayo mnavyoyafahamu ni kwamba timu imekuwa na maandalizi ya muda mrefu kidogo kuelekea kwenye michezo yetu miwili ya kanda ya Ziwa, mchezo dhidi ya Mbao, lakini pia mchezo wa kimataifa dhidi ya Pyramids. Kwa hiyo pembeni yangu yupo makamu mwenyekiti, yeye atazungumzia mchakato mzima na mambo jinsi ambavyo tumejipanga sisi kama klabu. Karibu sana makamu.
Asante. Jamani, napenda nichukue nafasi kwanza kuwashukuru kwa kuweza kuja katika kikao chetu hiki cha leo, na kama alivyosema hapa afisa wangu kwamba kikubwa ambacho tungependa kukizungumza na Watanzania waweze kukifahamu ni maandalizi ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club kwa ajili ya mashindano makubwa mawili. Shindano la kwanza likiwa ni la Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na shindano la pili la Confederation Cup, ambapo timu yetu inakuwa na mapambano hayo mawili katika siku hizi chache zijazo. Kwa hiyo napenda niseme kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umeweza kuiandaa timu kwa kadri ambavyo tungeweza kufanya. Kwa hiyo timu imeandaliwa vizuri hapa Dar es Salaam na tumehakikisha kwamba yale yote ya msingi yamefanyika ili kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda vizuri katika mapambano hayo makubwa muhimu ambayo yanafanyika siku ya tarehe 22 na tarehe 27. Kwa hiyo hapa katikati wengi mtakuwa mnafahamu kwamba kwa kuna majeruhi, tulifanya jitihada za makusudi kuongeza jopo la madaktari washauri, na hivi ninavyozungumza kwamba hali ya vijana wetu karibia wote wako vizuri isipokuwa wachezaji wawili tu, kwa maana Bigirimana pamoja na Banka. Kwa ni wachezaji wawili tu ambao hali yao si nzuri sana, lakini wanaendelea kufanya mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo tunategemea timu yetu kuondoka siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumamosi tarehe 19 kuelekea Mwanza, ambapo tutakuwa na wachezaji takriban 24 na wachezaji wawili wa timu ya taifa watawajoin wenzao siku ya Jumatatu mara watakapokuwa wamerudi kutoka kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na jopo la wachezaji 26 na tutakuwa pia na benchi la ufundi la watu 7. Hali kadhalika tutakuwa na viongozi wa klabu wapatao kama 4 ambao wataambatana na timu na viongozi wengine watafuata hapo baadaye. Tumeona tuichukulie umuhimu sana mechi yetu kati ya Mbao na Young Africans na hali kadhalika mechi hii ambayo nyingine ambayo tutakuwa tunacheza sisi pamoja na Pyramid ya kutoka Egypt. Kwa hiyo tumeipa umuhimu huu kwa sababu kwanza tunataka tufanye vizuri katika mashindano ya nyumbani kwa maana ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na pili tufanye vizuri katika mashindano haya makubwa kabisa katika Afrika kwa maana ya Confederation Cup. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri tuende na kikosi kikubwa, kikosi kipana, mwalimu aweze kuwa na selection nzuri wakati wa kucheza mechi ya Mbao na pia na selection nzuri wakati wa kucheza mechi na Pyramid ya huko Egypt. Kwa hiyo hii imetupa kwamba sasa tuna nafasi kubwa ya kuweza kuwa na wachezaji wote kuweza kuwatumia na tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Ningependa pia nichukue nafasi hii kwa kweli kwa moyo wa dhati kabisa katika maandalizi haya ambayo tunayazungumzia, tutakuwa ni wachoyo wa fadhila tusipowashukuru wenzetu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Tumejadiliana na mambo mengi katika hususan mechi ya kimataifa na mengi wamekuwa wametusupport, na pia hivi ninavyozungumza tutakuwa nao pia kule Mwanza kwa ajili ya kuzidi kutupa support. Hii inaonyesha kwamba ni mshikamano mzuri, ni mshikamano wa hali ya juu ambao unatupa matumaini makubwa kwamba Young Africans haiwakilishi tu klabu na wanachama na wapenzi, bali tunaamini kabisa kwa effort hizi ni kwamba Young Africans inakwenda kuwakilisha Tanzania kwa ujumla wake katika pambano hili kubwa na la muhimu ambalo sisi kama uongozi tunasema kwamba lengo letu na nia yetu kubwa ni kutengeneza historia ya kuweza kushinda hapa nyumbani na pia kwenda kushinda ugenini, tuweze tukaingia katika hatua ya makundi. Kwa hilo tumeona tulizungumze wazi kabisa kuweza kutoa pongezi. Lakini pia tunashukuru wafadhili wetu kwa maana sponsors kwa jitihada zao zote ambazo zimesaidia timu kuweza kukaa kambini, timu kuweza kusafiri kwenda Mwanza, timu kwenda kufanya kambi ya Mwanza na hali kadhalika na timu kujiandaa kwa safari nyingine ya kwenda huko Cairo ambako mechi tunategemea kucheza siku ya tarehe 3. Kwa hiyo tunapenda tuchukue nafasi hii pia kuwaomba wakazi wa Mwanza, wakazi wa kanda ya Ziwa kuweza kuipokea klabu yao kwa siku hiyo ambayo tutawasili kuanzia kesho, na mazingira yote ya kipindi chote ambacho tutacheza na mechi na Mbao na pia katika mechi tutakavyocheza na wenzetu wa Pyramid. Tunaamini kabisa kwamba klabu ya Young Africans ni klabu ya Watanzania, ni klabu ya wananchi, ni klabu ya walio wengi. Kwa hiyo kuhama katika jiji la Dar es Salaam kuhamia jiji la Mwanza ni sawasawa tuna kwamba tuko nyumbani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutafanya vizuri na tutapokewa vizuri na wenzetu. Kwa hiyo klabu ya Yanga inakuja Mwanza, inakuja kanda ya Ziwa. Tunaomba support yenu katika mechi ya Mbao, tunaomba support yenu katika mechi ya Pyramid.
Na pia ningeweza kuchukua nafasi hii kuelezea hali ya wachezaji wale wawili ambao wengi wamekuwa wakiuliza mara nyingi. Tumekuwa tukizungumza kulizungumza kwa ni swala la kikanuni, kwa maana ya wachezaji Molinga pamoja na Mustafa. Ni swala la kikanuni. Kwa hiyo hadi tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba kanuni inavyozungumza ni kwamba wapo tutaingia katika group stage katika either mashindano ya klabu bingwa au Confederation. Kwa hiyo wachezaji hao tutawatumia katika ligi ya nyumbani, lakini hadi sasa hivi ni kwamba tutakapo qualify basi tutakuwa na nafasi ya kuweza kuwatumia katika Confederation Cup kwa maana ya group stage. Kwa hiyo ningependa nipunguze maswali mengi ambayo Watanzania wamekuwa wakiuliza kuhusiana na wachezaji hao. Jambo lingine la msingi ambalo tungependa tulizungumze katika maandalizi ni kiingilio ambacho tumekipanga katika mechi ya siku ya tarehe 27 kati yetu na wenzetu wa Egypt. Tumepanga kiingilio ambacho ni nafuu, ambacho wengi wanaweza kwa kiafford. Mzunguko ambao ni kwa watu wengi ambao wanaingia ni tumeweka kiwango kiingilio cha shilingi 10,000, na pia kwenye VIP tumeweka kiingilio cha shilingi 50,000, na pia pale kwenye Royal tumeweka kiingilio cha shilingi 70,000. Tunaamini kwamba kwa hamasa ambayo klabu yetu ipo, kwa hamasa ya wapenzi wa Tanzania na mashabiki walioko kanda ya Ziwa na walioko Dar es Salaam, basi itakuwa ni motisha kubwa kwa wenyewe kuweza kuingia uwanjani. Lakini kama haitoshi, klabu ya Yanga pia itatoa basi lake kwa ajili ya wale ambao wataona wanataka kwenda Mwanza. Utaratibu wote utakuwa chini ya ofisi ya katibu mkuu wa klabu ya Yanga, ambapo wale ambao wangependa kwenda Mwanza na kurudi baada ya mechi, basi usafiri utakuwa katika klabu. Hii yote ni kuweza kuongeza wigo wa mashabiki, wapenzi, wanachama na wadau wa klabu ya Yanga kuweza kusafiri kwenda Mwanza na pia kuweza kwenda kutoa hamasa tukiwa kule. Kwa hiyo hayo nikaona kwamba ni ya msingi kuyafanyia hivyo, lakini pia ni kuweza kuchukua nafasi hii muhimu kuwaeleza washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga na Watanzania kwa ujumla kwamba tuna imani kubwa na kikosi chetu katika mechi hizi mbili, na tuna imani kubwa na timu yetu katika mechi hii tutakayocheza na wenzetu wa Pyramids, kwamba timu yetu iko vizuri na mwalimu amerudi na ameangalia program jinsi ilivyo na anavyoona wachezaji wake na program aliyobakiza kwenda kumalizia, anasema kwamba ana uhakika kabisa mkubwa wa kuweza kushinda. Kwa uongozi kama uongozi, tumeplay part yetu ya administration, kwa maana kuweza kuandaa timu, kuweza kuipanga timu, kuhakikisha kwamba kila kinachotakiwa kinafanikiwa kwenye klabu yetu. Na technical bench imefanya kazi yake kuhakikisha kwamba kiufundi timu imeandaliwa vizuri. Hali kadhalika wenzetu wa medicine wamefanya kazi yao kuhakikisha kwamba majeruhi wote ambao tulikuwa nao 90% wamepona na wako katika hali nzuri. Kwa hiyo tunasema kwamba uongozi, utawala na physicians, kazi zetu tumezimaliza. Kazi iliyobakia ni kutuma mabalozi wetu uwanjani ambao ni wachezaji wetu kwenda kupambana, na kazi iliyobaki ni kwa sisi mashabiki kuweza kuhakikisha kwamba tunaishangilia timu yetu mwanzo mpaka mwisho. Tuna imani kabisa kwamba uwezo wa kuishinda ile timu tunao, kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna technical bench nzuri na tuna supporters wazuri. Kwa hiyo tungetumia nafasi hii kuwaomba Watanzania wote kwamba sala zao, sala zetu zote kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inafanya vizuri. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapokafanya vizuri, tuna nia kubwa ya kusonga mbele na kuiongeza pia point katika Tanzania. Kwa maana tukifanya vizuri tutarudisha tena ile nafasi zile nne za klabu yetu kwa Tanzania kuwa na wawakilishi wengi zaidi. Kwa hiyo maana tunasema hatupambani kwa washabiki tu wa Yanga, tunapambana kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunapenda support izidi kutoka katika pande zote ambazo zinahusika, kwamba tushikamane katika kipindi hiki na wote tufanye jambo moja kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kwa hayo ni machache ningependa kuishia hapo, ambapo nitaka tu Watanzania wafahamu kwamba timu inaondoka, timu imejipanga na timu iko tayari kwa ushindi, na tunaomba support kwa Watanzania.
Naomba ujibu ila ni nzima halipo kwenye nani. Kwa hiyo kama tutaitoa ufafanuzi siku nyingine. Naomba ujibu haya ya maandalizi ya timu.
Ya kuhusiana na jambo la kujua wenzetu wanafika lini, kwa mujibu wa taratibu za CAF bado yani wana muda wa kuweza kuconfirm. Lakini napo wakati mwingine mtu anaweza asiconfirm kwamba natakiwa nifike lini, ingawa tayari ubalozi wa kwao umeshafanya booking Mwanza kwa maana ya hotel, wamefanya kwa kutumia ubalozi wao. Kwa hiyo watakapotuambia sisi tutakuwa tunaandaa tunachotakiwa tuandae, kwa sababu safari kwa sasa kikanuni unaruhusiwa kuprovide, kumsaidia kupata accommodation, unasaidia kumpatia mtu usafiri ukienda kwao anakufanyia vile, lakini unaweza ukaamua mkakubaliana, wakajilipia kila kitu, wakajilipia hoteli, wakajilipia transport, na wewe ukienda ukafanya vile. Kwa sisi tuko tayari kwa kusubiri kwa jambo lolote lile ambalo watakaolisema, na kama watakuwa wamefika watatuambia. Sisi jukumu letu kubwa ambalo tunataka tulifacilitate ni masuala ya waamuzi pamoja na makamisa, ambalo ni jukumu letu sisi, ambao na sisi tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafika na kuondoka kwenda Mwanza. Kwa hiyo hayo ndio yako katika na mambo mengine ya spying ya kuwajua wapinzani wetu, jitihada zinaendelea. Hatuwezi tukasema kila kitu tukieleze kiko wapi, lakini kwa mara mwisho tunajua wamecheza jana na wametoka sare. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tunawafuatilia kwa ukaribu zaidi. Ya labda nakubaliana nawe kwamba uwanja wa CCM Kirumba huwezi kulinganisha na uwanja ambao uko Dar es Salaam. Hiyo ni ukweli ambao hauwezi kupingika.
Lakini ukiangalia katika average standard ya viwanja, uwanja wa CCM Kirumba unakidhi vigezo. Na uwanja wa CCM Kirumba ulishaasisiwa na CAF na ukatoa leseni ya kwamba kile kiwanja kimepita. Lakini technically zaidi ukiangalia ni kwamba tukicheza mechi tarehe 22, kwa maana ya mechi yetu na Mbao, inamaanisha tungegeuza hapa tarehe 24 Dar es Salaam. Wachezaji wangepumzika tarehe 25, wangetrain tarehe 26. Inaonyesha tarehe 27 tungecheza mechi hapa. Kwa hiyo kiufundi kwa namna hiyo pia logistics za namna hiyo ingekuwa sio fair, hata nyinyi msingeweza mkatuelewa kwamba kwa nini muamue mje mcheze one day before. Kwa sababu tumeongea na TFF mpaka kufikia hapa tulipo kuondoa mechi moja ilikuwa ni discussion. Ndio maana sasa tumewashukuru TFF kwa kuweza kutusaidia hadi kuweza kuwa na mechi. Tulikuwa na kwamba busara inakutuma mtu mmoja kwamba kama ni hivyo weka kambi hapo hapo ulipo, maliza mechi leo tarehe 22, pumzisha wachezaji siku moja, 23, 24 endelea na training yako mpaka tarehe 27. Na hadi kafika tarehe 27 ni kwamba tayari na sisi tutakuwa tumeuanja tumeshauzoea, pamoja na kwamba una mapungufu hapa na pale, lakini angalau utakuwa umezoeleka zaidi kuliko ambavyo wageni wangeweza labda kuzoea.